Hii ni kampuni ya Mangwembe na waliingia kwenye vyama vya ushirika, lakini walikuwa hawana kibali kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Walichofanya wao wakaingia kwenye chama cha ushirika, wakauza nyumba ya Bwana Kalisti.
Nilichukua mkopo nikiwa kama mwanachama wa Kijenga RC SACCOS, nikiwa ndani ya marejesho, kampuni ya Mangwembe, sijui ilitokana na nini, wakaja kuuza nyumba yangu huku niko ndani ya marejesho. Nilichukua mkopo wa shilingi milioni 3 tu kwenye SACCOS.
Wewe ulichukua kwenye SACCOS mkopo wa milioni 3, alafu
Kampuni ya Mangwembe nikiwa ndani ya marejesho
wakati unaendelea kurejesha
wakaja kuuza nyumba
wakaja kuuza nyumba yako yenye thamani ya shilingi ngapi?
milioni 50.
Yaani mkopo wa milioni 3 wanaenda kuuza nyumba ya milioni 50.
Ndio kampuni ya Mangwembe.
Ni wakina nani? Alafu si yuko wapi?
Tumemkamata huyo mtu, yupo hapa.
Kamata tia ndani. Au na huo muda. Awe ni yoyote anayehusika, kamata tia ndani. Wala hata inihusu mimi.
Haya, unaweza ukasema ni kivumbi na jasho na kazi inaendelea. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda anatoka SACCOS hivi sasa na anaenda kwenye
Sikilizeni basi. Nendeni kwenye mabanda. Mimi napita kwenye mabanda.
Kabisa mkuu wa mkoa. Sisi ni ardhi mkuu wa mkoa jamani.